Siku tatu baada ya wakulima wa miraa kutoka eneo la Igembe kaunti ya Meru kumkosoa waziri wa kilimo Mithika Linturi kwa kukosa kupambana na wafanyabiashara walaghai wa miraa katika soko la miraa nchini Somalia, waziri huyo sasa amewataka wakulima na wafanyabiashara wa zao hilo kujifahamisha kanuni za miraa ukiwemo usafi na utunzaji wa zao hilo ili liweze kuwa na thamani katika masoko ya nje.
The future of the miraa trade and business is in value addition. Miraa export kama itaendelea kunawiri na kuwa, we must accept the international standards that manage food hygiene in the world. And it's not only Kenya, ni dunia zote.
Kwingineko, wadau katika sekta ya afya wamehimizwa kuwekeza fedha zaidi katika sekta hiyo ili kuimarisha vifaa na kufungua matawi zaidi ya huduma za afya nchini ili kurahisisha upatikanaji wa huduma za afya. Haya yanajiri huku kukiwa na wito kwa hospitali za kibinafsi kupunguza gharama ya utoaji huduma za matibabu.
Team behind me has been really involved in ensuring that this facility, as they set up, meets the standards and that they will be supported in terms of the products that we support the private healthcare facilities, like vaccines, which are very key to ensure that children are protected early enough.
Wakati huo huo, Wizara ya Elimu imetakiwa kuweka mpango wa kuwazawadi wanafunzi wanaofanya vyema na kuonyesha ujuzi katika shughuli za ziada za masomo. Kulingana na wadau katika sekta ya elimu, hii itakuwa muhimu katika kubadilisha dhana iliyopo kwamba taifa halishiriki juhudi za kutosha kutambua vipaji vya kipekee bali na masomo ya darasani.
I urge the government to kindly come up with policies that will support talents in schools. Let's have policies that align to talent support. We have CBC, but we cannot say that we are doing amazing things if we don't have policies within CBC to support talent.
Hayo yakijiri, kamishna wa eneo la Mashariki Paul Rotich amewahimiza wakazi wa kaunti ya Embu kuunga mkono vita vinavyoendelea dhidi ya pombe haramu ili kuondoa tishio la matumizi ya pombe hiyo. Rotich alisema juhudi za pamoja na nia njema kutoka kwa maafisa wa usalama, viongozi na jamii zinahitajika ili kufanikisha vita hivyo.
Kwanza, kubadilisha tabia ya kunywa pombe ya kupindukia. Hiyo ni moja. Jambo la pili ni kuungana na sisi ili tupigane vita tukiwa na sauti moja.
Na zaidi ya shule 18 zinatarajiwa kunufaika na sodo bila malipo kutoka kwa mpango wa usafi wa hedhi wa kampuni ya Sai Pharmaceuticals ambao unalenga kuhakikisha wasichana kutoka familia zisizojiweza wanapata bidhaa hiyo na kuzingatia elimu. Kampuni hiyo iliyosaidia shule 18 mwaka jana inataka kushirikisha shule zaidi ili kuwaelimisha wasichana kuhusu usafi wa hedhi na kutoa sodo kwa shule za mashambani.
So we have about 18 schools that we had been supporting last year, and of course this year it will continue to be the same thing. We have many initiatives that we've done, including changing cycles, we've done period party, and not only are we supporting the school girls, but we're also educating them.
We have started exporting to neighboring countries like Uganda, Rwanda, Malawi, and also now we are starting to export to Tanzania.
Hatimaye shirika moja lisilo la kiserikali limeanzisha uhamasisho kuhusu jinsi ya kukomesha dhuluma dhidi ya mtoto wa kike na masuala yanayohusiana na hedhi. Kulingana na msimamizi wa shirika hilo George Odaba, kampeni hiyo inalenga kuwaelimisha wanafunzi kuhusu masuala ya hedhi huku wakitaka kuepusha mimba miongoni mwa wasichana wa umri mdogo katika kaunti ya Busia. Sasa wanatoa wito wa juhudi za pamoja kukomesha maovu hayo katika jamii.
Kupitia kwa hii project ya Tuseme Club ikikuwa managed by Fawe, imereduce visa vingi vya wanafunzi wetu ambao walikuwa na shika mimba, wanafunzi ambao vile vile walikuwa wanaenda kuoleka mapema. Kupitia kwa training ambayo tumepokea through introduction of Tuseme Club, tumetumia hii club ya Tuseme kwanza kueneza hii injili kwa shule yote, kwa wanafunzi.
Khalid Abdullahi, Darubini Wikendi.